Sema na Viola, mtetezi wa wanaume, Viola. Sema na Viola, mtetezi wa wanaume, Viola.
Tetezi, tetezi, tetezi wa wanaume.
Hatimaye nimefika Dodoma baada ya safari ndefu sana ya kutoka Dar es Salaam. Sababu iliyonifanya nimekuja Dodoma ni kufanya kipindi na watu wangu wa nguvu, kufanya kipindi na wanaume wote wanaopitia changamoto kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye maisha yao ya utafutaji. Mimi Viola nitaenda kusema nao. Ungana nami kufuatilia mfululizo wa vipindi vyangu vya Sema na Mtetezi ambavyo vinafanyika hapa Dodoma.
Dunia imezungukwa na mambo mengi, ila Sema na Mtetezi itakusaidia mwanaume kuyasema yote ambayo yanakukwaza katika utafutaji wako na mahusiano. Sema na Mtetezi na Viola.
Sema na Viola, mtetezi wa wanaume, Viola.
Kuna mteja wako mmoja nimeambiwa nije kumuulizia hapa, anaitwa Jackson.
Anaitwa Jackson. Yuko ndani na wenzake wanakuja.
Shukuru. Umo?
Eh, wako wako.
Asante.
Haya, karibu sana.
Habari zenu jamani.
Salama. Karibu. Karibu dada.
Asante. Nilikuwa nauliza Jackson ni nani hapa?
Jackson, ukionyesha utamjua?
Hapana, ila nilikuwa tunawasiliana naye kwenye simu wakati niko Dar mpaka nimefika hapa Dodoma.
Ah, ni mimi bwana.
Sasa hizi nimefurahi kukutana na wewe.
Salama. Furahi sana.
Habari za hapa?
Salama.
Nimefika pale nyumbani uliponielekeza, nimeambiwa haupo, nikaelekezwa nije huku. Hatimaye nimekupata.
Mama, muda mwingi sana mimi niko hapa.
Sasa Jackson, tunaweza tukafanya mahojiano hapa au twende nyumbani?
Ah, nyumbani hapana, mimi hapana.
Hapa. Lakini nipende kusema nashukuru sana kwa nafasi hii ulionipa.
Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kusikiaga sana hivyo vitu, kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta. Kweli imewezekana kama hivi.
Nashukuru sana.
Sema na Viola, mtetezi wa wanaume, Viola. Sema na Viola, mtetezi wa wanaume.
Kwa jina anaitwa Viola Mtetezi, ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanaume wote duniani. Leo hii nipo Dodoma na sababu iliyonifanya nimekuja Dodoma ni kufanya mahojiano na Bwana Jackson. Nimebahatika kwenda nyumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kumkuta, lakini nilielekezwa sehemu ambayo anapatikana na hatimaye nimemkuta Bwana Jackson mahali hapa na nitafanya naye mahojiano. Sababu kubwa ambayo imenivutia mpaka nifanye mahojiano na Bwana Jackson. Bwana Jackson amepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake ya utafutaji, kwenye maisha yake ya mahusiano, mpaka imepelekea amepokonywa mtoto na yaani sio tu kupokonywa mtoto, amesingiziwa mtoto ni wa kwake, kumbe sio wa kwake, na sababu hiyo ikamfanya amekuwa mnywaji kupindukia. Napenda kukwambia ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya Bwana Jackson. Atatueleza mwanzo mwisho aliyoyapitia mpaka leo hii yuko mahali hapa. Habari yako Bwana Jackson?
Salama.
Mimi naitwa Viola. Sababu mojawapo leo nifanya nije hapa, nilitaka kujua ni sababu ipi leo kupelekea mpaka leo hii umekuwa mnywaji, umekuwa hata ushindi nyumbani kwako.
Sababu ni hawa wanawake hasa ndo sababu nahisi kubwa. Kwa sababu
Wanawake wamekufanya nini?
Kutendwa na kudhulumiwa haki yako.
Nilitaka kujua safari yako ilianzia wapi mpaka ikafikia steji kudhulumiwa mtoto wako.
Kuna kipindi nilitokaga hapa Dodoma, ikabidi twende Dar. Kwenda Dar tuko watatu na rafiki zangu. Kwenda Dar pale tukawa hatuna kazi, kwa sababu sisi tulienda kule hatuna ndugu, hatuna nini.
Enda kule, baada ya kwenda kule si unajua hakuna makazi maalum. Tukaa inabidi ndivyo inabidi tuwe tunalala tuko vibaraza vya watu. Maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo kwa shida, sometimes tunakamatwa na polisi, uzururaji, si nini na nini, mambo yakawa mengi tu. Tumeishi tukaja kuna jamaa blaza mmoja alitugea kama akili hivi. Akasema nyinyi hapo hamna shughuli yoyote. Kwa nini hapa hapa hii barabara ya hapa pembeni hii hapa sinatafuta mtu haya watu wa kusafisha, nendeni serikali za mitaa mwe mnafanya hizo kazi.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo mlienda kuomba kazi kwanza.
Tulienda kuomba kazi, tukapewa kazi, wakatuambia si, wakatuelekeza elekeza tu vitu tukavielewa, mara jiji siji nini.
Vile vitu ambavyo unatakiwa kwenda navyo.
Kweli tukafuatilia tukapata ile kazi. Tukawa tunafanya fanya usafi pale. Kweli tunaamka asubuhi tunafagia, siku zinaendelea tunapokea japokuwa kidogo kitu sio mbaya kuliko kukaa huna kazi. Tumeenda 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 bwana, mimi kaona shapata nishajiungaunga kidogo, nishapata kamtaji. Kwa nini nisiende kununua mitumba tu niwe natembeza? Mbona watu wanatembeza mitumba na maisha yanaendelea? Kweli mimi kuangalia kweli nikapata, kaenda nikachukua mzigo, nikawa na sana utembeza. Sambaza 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 sambaza.
Samahani kwanza, tuishie hapo kwanza. Kabla ya wakati unafanya kazi ile ya kusafisha barabara, ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia kama mwanaume kiasi kwamba mpaka ukitafakari unasema hapa mimi ni mwanaume?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi kwa sababu gani nakwambia? Kwanza mavumbi. Alafu ukiondoa hivyo madereva wengi wanakuwa sio wastaarabu. Unaweka ile koni pale, mtu analazimisha mpaka anaikanyaga ile koni. Tena mna bwana hivi na hivi bwana, mimi nina haraka, kwa hiyo unainyosha ile koni, unaiweka tena, unaanza tena kufagia. Lakini kuna muda mwingine inabidi uvumilie, si unajua harakati za kutafuta. Kwa hiyo unavumilia matusi nini, makelele, sometimes unaumwa vifua, unaenda unanunua maziwa, unakunywa, hivyo hivyo maisha yanaendelea.
Pole, pole sana.
Kwa hiyo tukaa kweli nikapiga nikapiga nikapiga. Sasa nilivyoona nimeshaungaunga, ndio kama hivyo kabidi niingie hapo Karume, nikaenda nikachukua mizigo.
Huko Karume ulielekezwa na mtu au ulienda tu mwenyewe?
Kwa sababu nilikuwa nishafanya fanya kazi kidogo, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa nauliza uliza, naelekezwa, afu nilikuwa nishakaa kaa kidogo kwamba uzoefu na Dar es Salaam kidogo ulikuwa unakuja. Kwa sababu unafanya usafi ile asubuhi sana. Ukifanya usafi pale unatoka sasa, hauna kazi nyingine, kwa hiyo sometimes unaamua tu kwani zurure zurure kidogo, ndo napata. Kwa hiyo nikaa napata pata ramani. Kwa hiyo nikaenda nikachukua mzigo. Baada ya kuchukua mzigo mimi nikawa naendelea kusambaza. Sambaza kweli.
Unasambaza mitaani.
Yani nauza yani. So unajua kaa nauza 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 nauza. Kweli nikafanikiwa nikapata hela, nikapanga chumba, nikawa ninaishi, maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo na biashara yangu hiyo hiyo. Kwenda huku na huku huku na huku bwana. Sasa nikakutana na dada mmoja anauza mboga mboga, akajitwisha beseni. Sasa kidogo na hela kidogo. Mimi yule dada kamsimamisha, dada sasa hizi salama kwema kwema, mboga bei gani? Akanitajia bei, mimi nikanunua mboga zote. Tena mpaka alishangaa, sasa mbona anasha? Maana kuna mboga mboga nyingi, kuna mchicha, kuna tembele, kuna nini.
Ukazinunua zote.
Mimi nikazinunua zote. Alafu nikamwelekeza kuna sehemu inabidi uniletee kesho mboga. Kwa hiyo kumwelekeza ni kumpa location, akaja akaelewa. Sababu naye si anatembea tembea kwenye hizi nyumba. Bwana kwa sehemu fulani kwa nyumba hizi, nikamwambia, akaja akaelewa. Kweli asubuhi ile kabla sijatoka mtu kaja. Kaniletea mzigo, nikamwambia nigee tena zote. Akashangaa.
Samahani kwanza kabla hatujafika mbali. Ulivyozinunua zile mboga zote, ulikuwa umeenda kuzifanyia nini?
Subiri sasa nikuelekeze. Hapo siku ya pili sasa ndo akaja akaniuliza. Akaja tena nikachukua tena mboga. Akaniuliza, hivi wewe kaka, mbona unachukua jana hizi za jana umemaliza au kuna sehemu unapeleka? Nikamwambia zile za jana zenyewe bado ziko ndani. Na hizi zenyewe tena ndo yote yote kwa sababu mimi wewe nakupenda.
Nakupenda.
Na nafanya hivi kwa sababu mimi nakupenda. Kweli Kaenda hivyo hivyo, mawasiliano mawasiliano mawasiliano. Tukabidi nimchukue nikamweka ndani. Maisha yanaendelea. Kamweka ndani kweli, maisha yakawa yanaendelea hivyo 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 hivyo.
Kabla tujafika mbali, ulivyomchukua yule msichana ukawa unaishi naye, nyumbani kwao walikuwa wanakufahamu au tu mlichukua na sogea tukae?
Maisha ya kusema mpaka niende kwao ilikuwa ni ngumu kwa sababu na yeye sio mtu wa Dar es Salaam. Unajua? Yaani kusema yeye ilikuwa ni ngumu, ila tu na yeye alikuwa anaishi kwa ndugu zake, si shoga zake, si nani zake. Kwa hiyo tukawa tunakaa, maisha yanasonga. Maisha yanaenda, maisha yanaenda, maisha yanaenda, maisha yanaenda.
Mke na mume.
Mke na mume sasa.
Na huku unaendelea kupiga mishe zako.
Huku maisha zangu tena, si unajua wanawake sometimes wanakujaga na neema zao. Kweli maisha yakawa yanaongezeka, naenda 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 naenda, mzigo ushakuwa mkubwa. Kwenda kwenda, akaja akaniambia bwana, mimi nina mimba.
Sasa Bwana Jackson, nilitaka kujua mlikaa kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
Ilikuwa ni miezi 6. Tulikaa miezi 6. Baada akasema, kwanza aliniambia mimi naona kama sielewi elewi. Vipi uelewi vipi unaumwa? Akaniambia siumwi, nahisi nitakuwa nina mimba. Baada ya kuniambia hivyo, nahisi utakuwa kama mimba ni jambo la heri.
Kwa wewe alivyokuambia nitakuwa nina mimba au nina mimba, kwa hiyo wewe ulilipokeaje yani?
Na nilifurahi kwa sababu katika vitu ambavyo bwana wanaume wengi tunapenda mtoto. Asilimia kubwa ya wanaume wanapenda mtoto.
Na mtoto kwa baba.
Unajua. Akaniambia mimi nina mimba. Nikamwambia mbona ni jambo la heri. Kama una mimba ni vizuri. Kwa hiyo tukaenda, maisha yakawa yanaendelea. Endelea, tuenda tukaenda tukaenda tukaenda. Kweli mimba ikawa inakuwa. Baadaye akaja akajifungua. Kujifungua
Ngoja kwanza. Yaani mpaka inafika stage mwanamke anajifungua, wewe huwajui wazazi wake na huijui familia yake kwa ujumla.
Ndio maana nikaja nikakwambia, yani wanawake bwana, hapana, wanawake ni pasua kichwa sana. Yaani wanawake ni, yani hata mwenyewe kujifikiria kwamba kunipeleka kwa wazazi wake. So unajua mimi pale pale akaniambia bwana, naenda kujifungulia wapi? Kuna ndugu zake sijui wapi wapi, ndio akawa anasimamia. So unajua kwenye swala kujifungua sisi wanaume waga tufuatilii sana. Ila tu kuna ule karibu karibu, kama una hela unatoa, Matumizi tu.
Unazingatia matumizi.
Kweli mazingira yote mimi nilikamilisha. Alikuja si dada yake si nani yake, yaani aliponiambia tu dada yake. Mimi nikamkabidhi hela pale, nikamwambia bwana, kila kitu na lolote linalotokea nielekeze. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana na dada yake, maisha yakawa yanaendelea. Baada ya maisha kuendelea bwana, tumeenda tena. Mimi na biashara yangu ile ile. Sikubadilisha kazi. Sikubadilisha kazi. Sasa tumeenda, mtoto akawa mkubwa. Baada ya kumlea nini nini, mtoto akawa mkubwa, kaanza shule.
Kwa hiyo ina maana mlikaa kipindi kirefu sana mpaka mtoto akafika stage ameanza shule, mko pamoja.
Tulikuwa tuko pamoja. Mtoto akaanza shule. Sasa baada ya kuanza shule mtoto maisha yakawa yanaendelea. Lakini mwenzangu mara akaanza kubadilika. Kumwambia hivi hataki, nikimwelekeza hivi hataki. Bwana hivi bwana, kwa nini tunaishi hivi? Bado tuna mtoto mdogo huyu hapa.
Yaani sababu ipi iliyompelekea mpaka mke wako akabadilika, na wakati huo mlikuwa mnaishi vizuri kabisa? Mligombana au na wewe ulianza kumletea mambo ya ndivyo sivyo? Ni nini kilichopelekea mpaka mke wako akabadilika?
Sasa sijajua, si alikuwa ni mtu wake, si ndo mtu mpya akawa anamzuzua, ndo kama hivyo wanawake, si unajua nao. Akiwa nacho akitaki, akiwa hana anakitaka. Si unajua? Kwa hiyo tukawa tunaishi hivyo hivyo, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Mwisho wa siku, baadaye mwisho wa siku akaondoka. Kweli alinipa taarifa, mimi naondoka. Unaenda wapi? Sitaki ujue mimi nakwenda.
Akakuachia mtoto.
Akaniachia mtoto. Kweli nikawa napambana naye. Mimi asubuhi nikiamka nampeleka hata mtoto shule, narudi, nampeleka mtoto shule, narudi, afu ndo nakuja kufanya, nabeba kazi, nafanya kazi zangu tena Baadaye nataka nakumbuka kwenda kumchukua mtoto, yani narudi unaona sina uwezo wa kusema hata nimpe hela bodaboda, sababu hapa ikabidi tena nianze kuyumba. Kiuchumi ikabidi nianze kuyumba. Sasa nikasema hasa nimpe bodaboda hela ampeleke asubuhi, tena ikifika muda fulani aende amfuate.
Amfuate.
Maisha yakawa yanaendelea kwenda kwenda kwenda. Kuna siku bwana, kaya sasa ndo nimeyumba tena, niko vibaya hivi hivi, kazi sasa nakuwa sifanyi, namwaza mtoto huko. Akirudi tena nimpikie au nishapika ndo nikamfuate. Unajua? Kwenda kwenda kwenda. Kuna siku bwana nimekaa kaa hivi, sina hata habari, sina ile wala lile, mara shangaa mtu anagonga mlango. Kong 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 kong.
Ulikuwa uko peke yako au ulikuwa na mtoto?
Alikuwa ndo kasharudi shule. Alikuwa ndo kasharudi shule. Naye pale, maana akirudi shule anatakiwa kwanza nani nani naye hapo mpaka na wenzake naye pia warudi, unaacha wanacheza cheza naye, baadaye tena utakuwa uwahi tena kurudi. Sababu usiache mpaka wale watoto tena kila mmoja aanze kuingia ndani kwao. Ndio maana yeye atakaa kinyonge. Tukakaa, akaja mtu alipogonga mlango akamwambia karibu, akaingia. Ile kuingia anakuja ananiambia, nimemfuata mwanangu.
Mwanao.
Sema na Viola, mtetezi wa wanaume. Viola, Sema na Viola,